Karibuni tena wandugu watazamaji, mahali popote mulipo, Ngyoku Officiel tunawasalimu. Tunakuja kwenu baada ya mimi kusema miaka 7 ya kwamba kwenye kabila za Sud Kivu zaidi tarafa la Fizi akukuwake Banyamulenge. Watu walikuwa wanasema mimi nasema mbaya, nadanganya, wanasema, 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 wanasema. Na nilisema ya kwamba siku moja ukweli utajulikana tu. Alafu nikajaribu kuchambua maneno Askofu Gapangwa Jerome alisemaka kwamba hakukwake Banyamulenge ni Banyarwanda. Baada ya hapo tunakuja kusikia mshauri wa rais wa Rwanda Paul Kagame anawaita Wanyarwanda wa Kongo. Unajua wandugu zangu ambao munaitwa Wanyamulenge, munajiita Wanyamulenge, munajua mshakabadilisha jina namna gani ili mufikie lengo kama hili. Muliitwa ba Rwandophone, me benye biko mu Kongo, bale bandugu ya conseiller wa Kagame anasema muko ba Rwande benye biko mu Kongo. Mbo ushasikia wapi Rwande iko Kenya kubaliwe? Anaitwa kwanza Rwande disa me bamuite kwao sasa ni Kenya, au Rwande kwao sasa ni Amerika. Hapana ile nationality ambao wako wanaenda wanaipewa, wanasema tribi mzima na haikwake tribi na kwaka community. Wandugu, nakuja kwenu kusema yaliyosema mheshimiwa Martin Fayulu Madidi mwana Bandundu ni ya kweli. Hakukuwake nani Munyamulenge mu territoire ya Fizi. Tunajua mwenye alianzaka Kinyamulenge, mwenye alianzaka ile jina ni nani? Ni baba yake ya Gisaro, ya Waziri Gisaro. Njo mwenye alianzaka bitu ya Banyamulenge. Akasema no, tusiitwe Barwande, tuanze itwa Banyamulenge, tuanze itwa. Ulishaka bisikia tuanze itwa. Ni kusema avant Bisengi, avant nani baba yake ya Waziri Gisaro balikuwa banaitwa banani? Mimi Amisi nilisoma na Barwande, hapana Banyamulenge. Rwande tufe na tulikuwa tunabaita Banyarwanda na banaitika ni Banyarwanda. Lakini baada ya kuona kuna udhaifu fulani kwa Wakongomani, kwa hiyo tuprofite. Njo wakaprofite bo, tukikuwa tunaitwa itwa Barwande itaonekana sisi ni Banyarwanda, tubadilishe. Erere kubwa walifanya, wanaitwa Banyamulenge, yani benye mulima wa Mulenge. Mbo sasa koma mtu mwenye anajiita mwenye mulima wa Mulenge ajiretrouve bibokoboko. Huko naona ukweli utabakia ukweli na uongo utabakia uongo. Walidanganya watu muda wa miaka na sasa ukweli ulishajulikana kwa Wakongomani. Na ndio maana mzee Laurent Desire Kabila alisemaka hivi vita vitakuwa virefu na vitakuwa vya watu wote. Leo sasa Wakongomani wanafungua macho. Angalao Rais Felix Tshisekedi kwa anasema Banyamulenge, Banyamulenge, Banyamulenge sont des Congolais, sont des Congolais. Rais Tshisekedi atakuwa na mandat. Kuna wakati atatoka, hata kuwa rais. Kongo itabaki Kongo. Na ile verite iko naenda sasa ina triomphe ya kuangalia madokima inaanza toka wakati wa Etat belge, madokima zinaanza toka, na wakati watu biko banasoma, wakati watu wako wanajua ile verite, wanajua kama Wanyarwanda wanajiingiza mshida moja yenye hawataweza tena kutoka mwayo, na hata kama wanakamata silaha wapigane hawataweza tena hivi vita. Na ndio maana aba Banyarwanda ba hapa bibokoboko balikuwa souple, balikuwa souple na ya kusema si hatutachangana na bale ba Minembwe, sie tubakie hivi. Lakini tunajuaka Mnyarwanda hata kama unajua abageukake. Anaweza leo kujiinfiltre, anakubali hapana, sie ile politika, lakini wako na ile lengo moja, sababu wanaitwa Wanyamulenge na hakukuwake tribi ya Banyamulenge, na mpaka leo bo Banyarwanda habakuwake tribi, inakwaka communauté Banyamulenge. Na mu République démocratique du Congo ile 400 Tribu zenye tuko nao Mukongo, hakukwake Mumbala hawezi jiita communauté, Mubembe hawezi jiita communauté, nani Murega hata jiita, Mufuliro hata jiita communauté. Hata tribu yenye iko minorité kupita matribu zote zenye ziko mu République Démocratique du Congo, nani, Babwari. Babwari iko minorité kupita matribu zote zenye ziko Mikongo. Aucun jour Mubwari aishaka jiita communauté, na aucun jour Mubwari ashaka simama aanze kutetea nosi tuko minorité, tuko minorité, il faut ba protéger minorité. Comment? Na ndio maana tunaambia Wakongomani hivi, hii constitution yenye Azarias Ruberwa iko anafanya iko anasema maarticle ni constitution yenye baliitaye sur base yabo, na njo maana tuwe nyuma ya Rais Felix Tshisekedi Tshilombo Antoine, tuwe nyuma yake kwa kubadilisha hii katiba. Katiba ikibadilishwa itatupa sisi nguvu na uwezo wa kujua qui est Congolais. Unaona rais alikuyaka na Congolais de père et de mère wakati alikuwa anaonesha Joseph Kabila kwamba si Mkongomani, wakasoulever ile point ya nani ya Congolais ya baba na mama, huko Mkongomani wa baba na mama. Ile question ile ya Mkongomani wa baba na mama itaangusha bale Banyarwanda. Unaona, unaweza itwa munani Mkongomani, ndio tuna watoto wetu wako Amerika, baisha zala batoto biko ba Americain. Niko na bwana Joseph kama Serengero, kama Sherengezo kama nani, iko Bukavu, ni Mnyarwanda anajitaka Munyamulenge kwao, anasema kwao ni Bokoboko, alizaliwa pale. Oui, anaweza kuwa Congolais, alizaliwa Mkongo mais d'origine rwandaise. Ila haitatoka na kuko 100% congolais. Sa mi Amisi Mwanuke sina manake sina, hakuna doa. Je suis congolais du sang, congolais du sang, damu. Na kuko wakongomani kwa jina, kama vile wale wa ndugu zetu wako Amerika, wako Australia, wako sehemu zingine, wanaitwa ba Americain. Iko Americain, mais kwabo ni wapi? Bulongo yabo iko wapi? Village iko wapi? Na njo maana walifanya siasa sana Wanyarwanda, wakaanza tosha mu macarte pour citoyen zetu, watoshe ile origine yako, secteur, localité, groupement, bakaanza batoshe toshe bile pour que nabo bajiinfiltre ndani. Vérité za kaka vérité. Toza sima ya mokonzi ya mboka Felix Tshisekedi Tshilombo Antoine, toza sima ya FARDC, toza sima ya bazalendo, wazawaza bazalendo. Coordination eza kaka moko, Amuri William Yakutumba Mbeba Maono, jemadari mkuu Simba. Mikolo oyo akobaka babu congolais, babu congolais, babu congolais, Babu congolais ye wana Amuri William Yakutumba. Basi wandugu wasikilizaji, niko na émission yenye niko natayarisha na madocuments na mapreuves sont des Rwandais, sont des Rwandais. Lakini kuna wale walizaliwa Mkongo wanaweza itwa Wakongomani d'origine wapi? Rwanda, na wao ni Wanyarwanda. Wanyamulenge hawakuwake. Tuliulizaka Bafuliro bakasema kwetu akukwake banani Banyamulenge. Mulenge ni mulima. Ushasikia wapi mu République Démocratique du Congo kabila nyili kamataka mulima au mtoni? Haikuwake. Na kila kabila gisi Martin Fayulu Madidi alisemaka. Martin Fayulu alisema nini? Kila kabila ya mu République Démocratique du Congo iko liée na kusema yabo, iko liée na lugha yabo. Yaani mie Mubembe naongea Kibembe, Mumbala naongea Kimbala, Musakata naongea Kisakata, Mupende naongea Kipende, Muyaka naongea Kiyaka, nani Mulugwara anaombea Kilugwara, Mukaiko anaombea Mkaiko, Mululu anaombea anasema Kilulu, munani nani mwingine, Mubira anasema Kibira, munani Mutetela ke Mafumbe anaongea Kitetela. Sasa boba anaongeaka lugha gani? Boba anaongeaka lugha gani? Wanaweza sema na Congo ba Braza Bangala bazali lingala ezali langue officielle yaya.
Lingala, Bangala ezali tribu, mais Lingala ezali langue nationale ya Kongo lokola Kiswahili. Lokola biso siye tukienda nikiwa Kinshasa unasikia Baswahili wana. Baswahili ezalaka tribu te. Tribu ya Baswahili eza te. Baswahili iko njo langue inasemeka huku, lakini akukwake tribu ya Baswahili. Sababu Kisangani banasema Kiswahili, Kindu banasema Kiswahili, Katanga banasema Kiswahili, hapa Baituri banasema Kiswahili, Beni banasema Kiswahili, Bukavu banasema Kiswahili, kwetu Kikonde banasema Kiswahili, yani Fizi, Kalemi banasema Kiswahili, Burundi wanasema Kiswahili, Tanzania. Sasa Baswahili ni banani? Akukwake Baswahili. Haba kwake. Lakini Bakongo biko, Baluba biko. Unasikia, lakini hakuna Baswahili. Mie naongea Kiswahili lakini siko Mswahili, niko Mubembe. Tena wa Sud Kivu, wa tarafa la Fizi, banasema sektere ya Nganja, groupement Bashikalangwa, village Kikonde. Naweza kukutaia na milima na bababu na bababu, milima ya kwetu. Unasikia Mnyarwanda mmoja alikuwa ananiambia sema no, kwabo ni Nganja. Au uko wa Nganja sema we sema kwanza bidi, akaanza taya bidi. Na Sengeta ile kilima Sengeta ni yenu, aseme bwana hapo sasa mnapitisha, lakini mnasema bongo namna gani? Basi wandugu wasikilizaji, tunashukuru na tunasema chao. Emission iko nafuata, tunarudi, tulikuwa hapa na pale, tunarudi na tunaanza tena emission yetu. Angalau mwili unacheza, lakini tuko pamoja.